Barabara kabisa. Na baada ya kutoka katika tamasha la filamu la Silicon Valley, na hivi sasa tuelekee katika masuala ya michezo. Nampisha mwenzangu Sunday Shomari kutuarifu yaliyojiri viwanjani kwa ufupi.
Na katika kona ya michezo, kinda wa Barcelona Ansu Fati jana jioni ametia saini mkataba wa kuendelea kuitumikia klabu hiyo ya Catalan mpaka mwaka 2027. Mkataba wa Fati ni habari njema kwa Barcelona, kwani ni mmoja wa wachezaji chipukizi wanaotegemewa kufanya makubwa kwenye ulimwengu wa soka, huku akirithi jezi ya nyota wa zamani wa timu hiyo Lionel Messi yenye nambari 10. Fati alianza kuchezea kikosi cha kwanza cha Barcelona mwaka 2019 akiwa na umri wa miaka 16 tu na kuwa mchezaji mwenye umri mdogo kuwahi kufungia Barcelona na timu ya taifa ya Uhispania.
Siempre mi primera opción es quedarme aquí en el Barça.
Chaguo langu la kwanza lilikuwa ni kubaki Barcelona na agent wangu alielewa hilo. Tulikaa chini na rais wa timu na kufikia makubaliano. Nina furaha kwamba klabu hii inaniamini. Nilikuwa na ofa za kwenda kucheza klabu nyingine, lakini ndoto yangu imekuwa kucheza hapa.
Na kwingineko, rais wa FIFA Gianni Infantino amesema kuwa wanataraji kufanya mkutano mkubwa tarehe 20 Desemba kwa njia ya video ili kuzungumzia mabadiliko ya kalenda ya FIFA baada ya kupata ripoti ya kina kutoka jopo walilolichagua kuangalia suala hilo. Suala kubwa lenye utata litakayojadiliwa ni mapendekezo ya FIFA ya kuwa na mashindano ya kombe la dunia kila baada ya miaka miwili, swala ambalo limeleta gumzo kubwa kwa wadau wa soka. Uamuzi wa FIFA utajadiliwa na makundi wanachama karibu 211 kujadili swala hilo. Naye kocha wa mabingwa wa Ujerumani Bayern Munich Julian Nagelsmann amepata maambukizi ya virusi vya korona japokuwa amepata chanjo kamili ya COVID-19. Kocha huyo ilibidi awe nje ya uwanja wakati timu yake ilipokuana na Benfica hapo jana na kushinda mabao 4-0. Nagelsmann hii leo alitarajiwa kurudi Munich kutoka Ureno kwa ndege ya kubeba wagonjwa, tofauti na wachezaji na wafanyakazi wa Bayern Munich. Hategemewi kuwa kwenye benchi la ufundi siku ya Jumamosi wakati Bayern watakaporudi kwenye Bundesliga kupambana na Hoffenheim. Ni hayo tu kutoka kona ya michezo. Ni mwanamichezo wako Sunday Shomari.